Naomba unithibitishie Subira ni mjamzito au la? Ndoa imekufa.
Bwana, hebu njoo kwanza.
Tunatakiwa kufanya usafi. Na usirudie na usikubali kuingia katika mtego wa kutoa mimba. Achana nayo.
Hamjui tu sababu ya mimi kumtafuta kazi aje hapa.
Sasa leo ndio utatueleza sisi tujue.
Na naomba niwaambie ukweli.
Ehe, sema.
Hivi unajua mimi nimetumia muda mwingi sana kuficha hii siri. Sasa wewe umeshaanza kutangaza. Na mwisho wa siku siri zote zitafichuka, nitaonekana mimi sizalishi mimi unajua. Utafichua siri yangu unajua wewe.
Jafari, mimi siwezi kufanya hivyo, haki ya Mungu tena.
Uwezi wakati ushafanya, Subira ufanye mara ngapi?
Msiache kuleta hiyo hela.
Haina shida, itakuwepo tu.
Ndio nilikwambia usio nani unauliza.
Usiende kuweka unapeleka wadudu ndani.
Nimeshaelewa mzee, sio mtoto mdogo mimi. Ila kuwa makini kwenye mambo kama hayo, usipaniki.
Tayari nenda.
We mzee. Mzee MBEMBE. Mzee Mbea MBEMBE.
Unasemaje?
Alafu mzee, mbona huku chooni bado rumba linaendelea? Mbona bado watu tunaendelea kucheza twist huku? Rumba. Yaani ukikaa ukiona pale naruka dongo, pale unasogea. Sasa hii hali sio mzuri. Umeelewa?
Sasa wewe ulikuwa unatakaje?
Tumetoa hela ili iwe choo iwe safi.
Sawa, ngoja nikwambie. Pesa ambazo mlizotoa nyinyi shilingi 150,000.
Sawa sawa.
150,000.
Ulisema inatosha.
Sasa ngoja ndio inatosha. Sisi tumepeleka kwenye mabati.
Aya.
Wewe umekaa humu ndani ya nyumba hii mabati yanavujwa. Mimi nifanye nini sasa?
Kwa nini ukusema?
Afadhali mtu wa hesabu kaja.
Sawa sawa, na mimi nasema afadhali amekuja.
Hebu nisikize kwanza, hamna haja ya kupiga makelele mpaka watu wote hapa wajue kwamba tuna tatizo gani.
Na nilikuwa na lengo hilo hilo.
Kilichotokea ni kwamba hela yenu ipo. Mimi ndo mtu mahesabu na mimi nimetunza mahesabu vizuri na hela ipo, haijafanya chochote, haijapotea, ipo imehifadhiwa. Kilichotokea ni kwamba mimi niliongea na baba. Hatuwezi kunyonya choo kipindi hiki wakati mvua zinanyesha kitajaa tena. Hey. Hicho ndio kwa baba kuelesha. Baba, masuala ya mabati na nini masuala yetu sisi. Wala haikuwa masuala ya hizo hela zao ambazo wao wamechanga kwa ajili ya hicho choo. Sio kama unanielewa baba.
Nakuelewa.
Kwa hiyo hakuna haja ya kuendelea kulumbana kuhusu hicho kitu.
Subira. Mimi naona tulipofikia ni bora tu tukatoe hiyo mimba.
Eh?
Yes.
Tena.
Na hili naomba tulifanye kwa kuelewana. Sitaki tubishane tena. Mimi na rafiki yangu ni dokta. Umenielewa? Tutaenda kumuona, tutoe hiyo mimba, alafu masuala mengine yote tutajua atakapojua. Ila mimba usiwe nayo, kama kukuoa nitakuoa ukiwa wewe ni msichana.
Subiri. Haya, nikishatoa hiyo mimba.
Ndo basi sasa ndo tutajulikana na kuoa au vipi ukiwa msichana. Na mimi ndo naweza, si ndo basi tena.
Ukishanioa wewe huna uwezo wa kumpa mwanamke mimba, alafu unanishawishi mimi nikatoe mimba.
Na mimi nishakatazwa sasa nisikuoe kwa sababu wewe ni mke wa mtu, una mimba tayari wewe.
Haya, tuendelee. Mimi
Na wewe ndo umetoa siri. Hamna kitu kingine hapa. Tukatoe tu hiyo mimba. Sasa unafikiri mimi nitafanyaje? Tutaishi hivyo hivyo, tutaishi hivyo hivyo, lakini mimi siwezi kukupokea ukiwa na mtoto wa mtu.
unanipa wakati mgumu. Taishi hivyo mpaka lini? Huoni kama itakuwa aibu kubwa kwako?
Tayari nishapigwa marufuku na kwetu hawawezi kukubali hicho kitu.
Wewe huoni kama itakuwa aibu kwako Jafari? Usifanyie hivyo.
Mimi vyovyote tu.
Wacha nayo wazee, niko tayari kufanya, itakuwa siri yetu mimi na wewe.
Hapana.
Nikisema nitoe mimba, wewe utapata wapi mtoto Jafari wakati mimi nafanya hivyo nikufichie wewe siri yako?
Hii sio siri tena.
Kwa hiyo umeamua mimi nitoe mimba?
Nakuomba. Sawa, mimi na rafiki yangu ni mtaalamu kabisa wa mambo na atafanya kwa usalama, hakuna tatizo lolote litakalotokea. Sijui unanielewa Subira? Please, kwa sababu hii itakurudishia heshima wewe pamoja na mimi pia. Mtoto tutajua tu baadaye. Tutajua tu.
Kwani kuna hela yote imeibiwa?
Ndio 1.5 imeliwa, nyinyi mmekula hiyo hela.
Ngoja Chumo. Ngoja nimueleweshe Chumo. Unajua huyu kalewa. Na kama amelewa, yeye anaongea tu, analopoka tu. Analopoka 1.5, wala haijui maana yake nini 1.5. Hai, anaelewa 1.5?
1 point
Anaelewa.
Anaelewa hesabu yenyewe hajui.
1
Anaingilia tu mambo ambayo yeye analopoka tu, analopoka.
Nisikilize.
bana wewe.
Mahesabu mimi si ndo mkaguzi wa mahesabu.
Yeah.
Mimi si ndo nimepiga mahesabu yote.
Yes.
Hela ipo, niamini. Hata mwenzako mwambie kabisa hela ipo wala haijafanya chochote. Hela ipo, haijatumika vibaya, hela imehifadhiwa. Sema tu kuna mahesabu mzee anataka kuyachanganya.
Wewe sema hela umekula na wewe mzee hiyo hela umekula.
So ni achanganye. Wewe si umeshasema kwamba sasa hivi kipindi cha mvua, tutanyonya na mvua inanyesha.
Umeelewa?
Haiwezekani.
Kwa hiyo tusubiri mvua imalizike tuweze kunyonya.
Hela haijaliwa. Niamini mimi, wewe unaniamini mimi?
Nyinyi hiyo hela mmekula. Umeelewa?
Nani atakula hela?
Sasa hiyo hela inarudi. Umeelewa? Hiyo hela wewe mzee inarudi.
Wewe, halo wewe.
Ngoja sikia, hebu nisikilize
Umeelewa?
Mimi nitampiga makofi huyu.
kwanza. Sikiliza baba, sikiliza basi kwanza.
Nitampiga makofi kabisa mimi. Niachie nimpige makofi huyu.
Nisikilize kwanza.
Nitampiga makofi kweli mimi.
Hakuna sababu ya kugombana jamani hapa mtejaza.
Da.
Jamani baba vipi?
Mimi nifanye kitu huyo.
Nisikilize Kudevela.
Wewe wake mimi.
Mimi nimekwambia hela haijaliwa, hela ipo.
Sasa kwa nini hajafanya kazi?
Si nimewambia mvua, kwani tatizo liko wapi unashindwa kunielewa?
Kwani wewe unalala nje? Wewe unalala nje?
Baba, sikiliza.
Unalala nje?
Wewe mzee, mbona
Tatizo liko kwenye nini?
Nakuuliza unalala nje?
Sikiliza, kwani tatizo nini wewe? Tatizo nini?
huyu tatizo hanyoshi maelezo, alafu nyinyi hiyo hela msiniletee siasa.
Kunyosha wewe shika adabu yako bwana, shika adabu.
Umeelewa?
Mimi sinyoshe
Unyoshi usinitishie wewe mzee.
wewe mimi karate najua ujue.
Sasa kama karate unajua mimi unajua chanzo cha kuto
Nisikilize kwanza.
Nitakuchafua, nitakuchafua.
unajua mimi chanzo cha kuto unajua mimi chanzo cha kuto kukamilika meno, unajua nilifanyaje?
Wewe si umegongwa na nani na treni?
Nitakuba.
Wewe bwana wewe niachie bwana.
Ngoja kwanza.
Niachie bwana, niachie bwana, niachie.
Hiyo hela nyinyi ngoja.
Wewe niache kwanza. Chumo, ngoja nimuonyeshe.
Baba nisikilize.
Ngoja nimuonyeshe nini
Nyinyi
Hela yao sipo, hela yao
kilicho
ngoja.
sipo.
ngoja.
Hela sipo.
Ngoja nimuonyeshe kwa nini mimi niliruka nani
Ngoja, hela yenu ipo. Hela yenu ipo.
Hiyo hela mmekula.
waya za.
Huyu mzee wewe.
150,000 mimi ninayo. Hata ukitaka niitoe sasa hivi naweza kuitoa.
Kanionyeshe.
Iko kwenye mahesabu nimeweka.
Usiseme kwenye mahesabu wewe
Wewe unafikiri utakula
Mahesabu.
sinasema ipo.
150,000 za nini?
Wewe mzee wewe.
Tukale 150,000 sisi.
Wewe mzee mimi unanichafua nyewe.
Mahela yote tuliokuwa nayo tukale 150,000.
Umeelewa?
Njoo.
Wewe mimi una cha kunifanya chochote.
Pata again bwana.
Sijui umenielewa?
Ah, twende.
Unasema basi afanyaje?
Basi tuta wewe. Wewe.
Unasema basi kufanyaje?
Wewe. Eh bwana mkamate huyu.
Ngoja kwanza.
Mkamate, mkamate.
Yaani nikamate nitaua kabisa.
Eh bwana mkamate. Oho.
Mimi nitaua.
Wewe.
Wewe
Wewe, wewe, wewe.
Hebu twende, hela yenu ipo.
wewe unajua ile hela tunavyoipata?
Wewe, wewe.
Eh?
Hela ipo. Hela yenu ipo.
Unajua ile hela tunavyoipata?
Hela yenu ipo.
Sasa kama ipo, mkazibue choo.
Wewe unang'ang'ania tu.
Hela ipo.
Umeelewa? Wewe mzee.
We kijana we, sijui unaitwa kasi, sijui kazi.
Naam. Ah, mimi naitwa Kazi.
Ehe.
Eh.
Uongo wako uliokuja kuuchomekeza kwenye familia yangu hii nimeshaugundua. Kusema kwamba wewe ni mwanafamilia hii sio ukweli.
Mama mimi?
Nimefuatilia, nimejua kwamba wewe kijiwe chako ni pale mpiga debe Mburahati.
Ndiyo mama, mimi nilikuwa nimpiga debe.
Sawa.
Eh.
Na wazazi wako unao, una baba yako wewe, una mama yako wewe, wanaishi Kawe. Utafiti wote nimeufanya.
Lakini mama,
Hakuna vya lakini bwana.
Sasa uvurugano wako uliotaka kuvuruga familia yangu hii sitaki tena kuona. Kuanzia dakika hii humu ndani toka, sikutaki.
Sikiliza kazi ye. Mambo yote yameshakuwa bayana. Wao wameshajua kwamba mimi na wewe tumecheza mchezo na basi tu. Mimi mwenyewe sina la kufanya, nimeshaumbuka, nitumeshaumbuka. Cha msingi baba hapa ni kusepa tu. Biashara imekwisha.
Ndiyo, wewe ndugu yangu. Udugu sio mpaka kuzaliwa. Eh? Udugu kuna urafiki. Eh? Urafiki siku zote ni ndugu. Eh? Sio mpaka kutoka tumbo moja. Tunasaidiana. Kwa sababu mwenyewe familia yangu yenyewe ipo duni. Nimeona kidogo nje nijiwekeze hapa nyumbani mama.
Sio gia yako uliokujia hapa matatizo, mtoe mtu wako.
Shangazi, haya yameisha. Haya yameisha. Wewe usihofu. Mimi na wewe tunamalizana tu kirahisi na ni vizuri tu. Umeelewa? Wewe ngoja nichukue begi tuongee. Shangazi, mimi nadhani hichi kikao kimeisha. Mimi naongea naye tunamalizana naye.
Kimeishaje? Lakini mtoe hapa. Kama una sehemu yako ya kwenda kumweka, mpeleke kwa mwanamke wako huko.
Anaondoka naye. Kule sio rahisi yeye kwenda, ila mimi najua ataenda wapi.
Sawa, lakini hapa ndani simtaki.
Usijali.
Sitoki hapa mpaka aondoke huyu.
Shoga yangu, nilikuwa nakutafuta wewe.
Mbona mbio?
Nilikuwa nakutafuta wewe. Huu mguu hapa.
Unatafuta mimi nimepotea?
Shaanza majibu yako.
Haya niambie.
Shoga yangu, mimi na shida. Nataka unisaidie ushauri wako.
Shida gani tena?
Maana ndio shoga yangu, ndio mshauri wangu, ndio kila kitu nakutegemea wewe. Yaani wewe ndio tegemeo langu la mwisho.
Usijali, subiri niambie.
Shoga yangu, mimi unavyoniona hapa ni mjamzito.
Eh? Hongera.
Hongera.
Jambo zuri.
Lakini ujauzito una utata.
Utata gani tena Subira?
Yaani mambo yameingiliana, ujauzito unaingiliana, mambo hayaeleweki.
Yaani Mbona sijakuelewa? Unaingiliana mambo elekeni kivipi? Mimi sijakuelewa.
Namaanisha ujauzito sio wa Jafari.
Subira. He. Wa nani?
Sio yule ndugu yako Kipanga muuza genge.
Subira, Subira. He! Mbona makubwa shoga yangu.
Makubwa si kidogo. Yaani hapa nakwambia nachanganyikiwa kila siku. Nashindwa nifanyeje. Na Jafari hataki kunioa mimi mpaka nitakapokubali kutoa ujauzito. Sasa nishauri nifanyeje? Nitoe ujauzito au niache kuolewa?
Mama, vitu vingine tunasaidiana sisi udugu, kuna leo na kesho mama yangu.
Usinichafulie hawa watoto bwana.
Sasa nimemchafua nani mama?
Umetuletea matatizo hapa.
Eh?
Umetaka kuuza nyumba hapa. Umeleta mfarakano chungu mzima kati ya Siwema na kakake, hatuelewani. Mimi nyumbani kwangu sikai nikatulia. Kila siku nasikilizia taarifa za hapa. Unawachanganya watoto kwa nini? Sitaki kukuona hapa. Kabla sijaenda polisi.
Polisi.
Kabla sijaenda polisi na ukifanya mchezo na kuweka ndani. Toka hapa ndani kwa usalama wako.
Mama, kuna kitu gani kingine nimekifanya hapa mama?
Ndio nishasema hivi, kwa usalama wako wewe usikae hapa ndani. Toka, ondoka, nenda zako. Siondoki humu ndani leo mpaka nahakikisha umetoka hapa na vumbi lako lote umetoka nalo.
Yaani mama, mimi sikufichi, sijawahi mimi kufanya kitendo kibaya humu ndani.
Kazi, si umsikilize shangazi, mbona unapenda kubishana na watu wakubwa?
Eh? Namsikiliza.
Ah, nenda basi.
Eh? Wewe nimsubirie matatizo.
Ondoka.
Ikibidi leo mimi kama unachelewa kutoka hata kulala nitalala hapa hapa nyumbani kwangu.
Eh?
Nitalala hapa hapa na nahakikisha hata saa 6 za usiku unatoka hapa umegoma, polisi ipo.
We matatizo!
Sasa mama, mimi nitaenda kulala wapi?
Matatizo!
Siwema, tumeshakubaliana kwamba tumemaliza tatizo liko hapa.
Haya.
Mimi nitaenda kulala wapi jamani?
Twende.
Haya,
Twende.
Haya.
chukua mtu wako.
Matatizo, nitaenda kulala wapi mama?
Mfuate ndugu yako.
Wewe ondoka bwana, una kwenu, una wazazi wako, nenda, ndio maisha yako uliokulia yale yale. Usinichafulie familia yangu hapa. Ala?
Shangazi kipengele hiko shogangu. Hey, umeniweza.
Kwa nini wanakuyumbisha sana Siwema? Kwa nini? Mimi sitaki kabisa.
Hapa tena nimetulia tuli nasubiri mtu mzima umalize maneno. Unadadavua mama, unaingia hapa unatoka. Ah, shangazi zangu wewe umekuwa kipa siku hizi.
Na leo mimi siendi nyumbani kwangu leo Siwema, mimi leo nalala hapa hapa mpaka asubuhi, naangalia ili vumbi linaishaje humu ndani.
Tena. Umenikomboa mami ndugu yangu.
Ala? Wakupe shida kwa nini?
Subira, mbona zito hili jambo?
Ndio nimekufuata unishauri. Sasa baadaye unishauri unasema jambo zito. Nani atanishauri zaidi yako wewe?
Subira. Jafari kwani ameshajua?
Ninavyokuambia hivi, anajua kila kitu. Na kaniambia hivi, nikubali kutoa ujauzito niolewe naye au nibaki na ujauzito wangu ndoa hivi. Sasa ndo nishauri wewe shoga yangu, mimi nifanyeje? Eh? Hebu kwa mshauri wangu wa mwisho kwanza.
Sikiliza nikwambie Subira. Yaani mimi ninachokiona ni bora tu ukubaliane na Jafari. Maana hivi hilo tumbo unadhani utampelekea nani sasa hivi? Na yule mwanaume wako unajua sasa hivi hayupo kabisa. Ana sekeseke la kuuza bangi. Kakimbia hapa. Hiyo mimba unampelekea nani? Cha msingi ninachokiona mimi, kubaliana na Jafari, toa mimba. Ili mradi nini?
Eti
Utoe aibu. Bila hivyo aibu yako wewe na mimi. Umeelewa?
Ila kweli shoga yangu, bora tu nitoe. Maana kuna namna na mimi siko tayari kuikosa ndoa.
Kaya. Yaani hapa hapa kama mwanaume, yani mpaka anakuambia utoe mimba ujue anakupenda.
Eti
Kwa sababu hataki kukupoteza ndio maana anataka nini? Utoe mimba ili mradi nini? Muzae mtoto ndani ya ndoa. Shoga yangu fanya hivyo.
Basi shoga yangu sijali. Nashukuru kwa ushauri wako, nitalifanyia kazi.
Basi ufanye hivyo. Sasa usianze tena ukaanza unayo.
Asante, inatosha. Mengine niachie mimi. Poa, bye, siku mwema.
Haya poa.
Kikubwa ni nini? Mpaka hapo shangazi ameshaonyesha dalili za kutokukubaliana na wewe kulala huko ndani.
Unasema kweli?
Kwani wewe ulikuwa unasikia, umewasikia wakiwa wanaongea nini?
Wameongea kweli. Sasa mimi siwezi kuchangia mada.
Sasa mpaka hapo na mimi nimeshindwa kuelewa. Unajua kazi, mimi nimefanya biashara na michongo hii ya hatari. Na michongo hii ya hatari na yote imefanikiwa.
Ndio.
Wewe mwenzangu una gundu.
Gundu kivipi?
Sasa kwa nini huu mchongo umewahi kugundulika kizembe hivi wewe?
Basi mimi hamna mtu mstaarabu kama mimi. Mimi sijaongea kitu.
Umefeli.
Sio kufeli.
Tumalize hivi kwa kusema hivi, mpaka hapa biashara mimi na wewe imefanya nini? Imekwisha.
Kwa nini?
Cha msingi nataka nikulipe malipo yako kulingana na kazi jinsi ulivyoifanya. Ndio hilo. Sasa sema na nikulipe shilingi ngapi basi tumalize. Na huu mchongo usimfikishie nani? Siwe.
Siwema.
Sasa mimi nipe milioni 5 tu nikafanye kibiashara hata cha mitumba mitumba. Nifungue mabaro yani. Niwe machinga.
We.
Kweli
Unaona akili? Milioni 5.
milioni 5 tu. Msingi tosha.
1, 2, 3, 4, 5.
2, 4.
Nikupe wewe.
Si unanisaidia? Yaani unanisaidia biashara msingi tosha.
Okay.
Sita.
Sikiliza. Kwa kazi ulionifanyia ndugu yangu. Shika kwanza hiyo 500,000. Shika hiyo 500,000.
Alafu
Hiyo unaweza ukafanya hata biashara ya kuuza machungwa nini ukaachana na mambo ya kupiga daladala.
sasa hii haiwezi kutosha kwenye biashara. Hii sio ya kusababishia msingi.
Kwa hiyo kazi, kazi.
Alafu
Kwa hiyo wewe unataka kuniambia mimi nikulipe milioni 5?
Hii ndogo kweli blaza, hii sikufichi.
Mjinga. Okay, sasa sikiliza.
Naomba nisaidie kweli.
Si ndogo. Sawa, ngoja nikuongezee.
Sawa sawa. Hapo itakuwa vizuri.
Sawa. Jifikirie, ukipata jibu, jifikirie kuhusu 500,000, ukipata jibu utaniambia.
Sasa blaza. Blaza. Na lazima nilalamike, tunasaidia. Blaza.
Nimekaa nimetafakari, hawa watu bwana warudishiwe pesa zao. Kwa sababu gani niulize? Kwa sababu hawa pombe kwanza wanazokunywa ni haramu. Sio wanakunywa gongo, si chimpungo, si pombe hata ile. Ukienda huko chooni huko, choo kinanuka ajabu. Hebu fikiria. Cha pili, juzi hapa ule ugomvi, si umeona ule ugomvi? Mimi umeniudhi na umeniuma sana. We mlevi kama yule analopoka maneno ambayo hata hayajui mwanzo wala mwisho. Yeye anazungumzia eti 1.5, anaijua 1.5 hiyo? Anaijua? Yes, ametoa shilingi ngapi?
Ngoja.
25,000, 25,000 yule. Na sisi
Saizi basi.
Poa, niambie.
Safi.
Sasa ndugu yangu, unamaanisha nini kuniweka masaa 10 hapa?
Hapana blaza. Unajua leo mwili wangu leo umenikataa kabisa, najisikia vibaya vibaya. Sasa nimeambiwa kidogo, nimeenda pale pharmacy kwenda kuangalia dawa, nikaambiwa nitumie kidogo matunda.
Si ndio? Kwa hiyo wewe umeona matunda ni bora kuliko hela ambayo nafikiria mimi nikupe.
Kwanza sisi binadamu kwanza natakiwa kidogo matunda muhimu. Nimeambiwa nile matunda kwa wingi.
Sasa umefanya vizuri sana. Nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Kwanza unanionaje sasa hivi? Sikiliza, umeliona hili begi? Sasa hivi mimi naitwa Tizo. Hapa hizi siku za katikati si wamezoea kuniita matatizo, matatizo. Mimi naitwa Tizo. Humu ndani na milioni 25.
Tizo 25.
Humu. Umeelewa?
25.
Sasa kikubwa nilichokuja hapa ni kukwambia hivi, mimi kwanza nataka nisafiri zangu niende South Africa.
Sasa kwa nini blaza?
Nisikilize kwanza, wewe si ndio mimi nakupa michongo, si ndio? Sasa hivi hela nataka ninunue mzigo mkubwa. Mzigo mkubwa kwanza, mdogo mdogo namwachia mke wangu, mwingine mimi na sepa zangu wapi? Naenda zangu South Africa kuendeleza maisha yangu kama kawaida.
Sasa blaza, kwani tusende wote?
Sasa wewe kama wewe mtu mwenyewe madili dogo kama hili la hapa nyumbani umeanza kujiropokesha, mara unaanza kujifanya wewe ndo mtoto hapa nyumbani sijui nini. Ndo nini?
Vitu kama hivi blaza unanisaidia. Kwa sababu mimi mwenyewe hapa umenibeba sana, nashukuru yani kwa kunibeba.
Sasa sikia,
Lakini kwani tusiende wote kidogo na mimi nikapata kitu.
wewe South huwezi kwenda, alafu mimi sitaki pia Siwema ajue kama mimi naruka zangu South.
Hawezi kujua.
Hapa nimekuja kukuuliza swali hili moja, hiyo 500,000 unaichukua au uichukui basi? Hiyo 500,000 unaichukua au uichukui basi, ndio swali la msingi.
Hivyo tutasaidiana. Itabidi tunichukue. Lakini kula chukua kidogo hata tunda na wewe mwenyewe.
Aha.
Nakubali sana blaza yangu.
Hamna shida. Kwa hiyo nikukabidhi hapa au Nikukabidhi au?
Wewe mwenyewe utavona, wewe mwenyewe utavona.
Sawa, hamna shida. Ngoja nimalize kwanza. Maana chungwa lenyewe nalo liko vizuri sana.
Tamu.
Alafu limekuja muda mwafaka.
Ya kimazishana.
Kwani bado analima haya mambo? Haki ya Mungu, eh.
Kimazishana. Mananasi, machungwa, kila kitu.
Ndio nataka nijenge nyumba kubwa kule. Napata maandazi, vitumbua, machungwa na nanasi.
Kwa hapa kuna 25 milioni.
Kelele nini? Siwema iko ndani, iko jikoni anapika, wewe unapiga kelele.
Hawezi kusikia kwa sababu sauti zetu si ndogo. Na sauti zetu sisi ndogo.
Kama za watu wasiojulikana.
Bana. Nakubali. Nakubali kweli.
Lakini si hela wametoa baba. Unajua kuna vitu vingine tunawalaumu. Nimeshagundua kitu. Mimi sielewi baba, tatizo lako wewe na hao watu ni nini?
Mimi tatizo langu sasa, ngoja nikwambie tatizo langu, hawa mimi nawatia ndani.
Utawatiaje ndani? Kwani wao si wanalipa hela, si wanalipa kodi?
Nakwambia nawatia ndani.
Wao kwanza sikiliza mzee wangu. Wao swala la kudai hela yao, hela si ya kwao. Wamechanga. Walichochangia hakijafanyika. Haieleweki.
Nani mhusika wa kufanya kile jambo?
Lazima waulize. Si mimi na wewe.
Sasa unaniambia unanishikilia wewe una nini hapa ndani? Hapa hapo una nini hapa? Mpaka unasema walichangia. Pana nini hapa?
Unajua baba, mimi ngoja nisikilize mzee wangu.
Niambie pana nini?
Mimi na wewe unajua mimi sitaki mimi na wewe hadi unione kama nakushushia heshima. Unajua kuna muda mwingine unafanya mimi unione mimi nakushushia wewe heshima kwa sababu wewe mwenyewe unataka kunichanganya mimi. Mimi sitaki unichanganye kwa sababu mimi ukinichanganya mzee wangu mimi mwenyewe nitakuchanganya. Mimi mwenyewe nitakuchanganya. Najua wewe ni mjini hapa umezoea, mimi pia nimekuja nataka kuishi mjini kama unavyoishi wewe. Sasa
Sasa mimi nakwambia hivi, nakata shauri, nakwambia hivi, hawa ninawatia ndani. La sivyo wahame kwenye nyumba hii.
Niambie babu, sauti tunaenda twende. Eh? Sauti tunaenda? Tunaenda?